Mimi kwanza Muislamu, siwezi kukaa bila mke, lakini kwa nafasi yangu, lakini lazima niwe na utulivu. Sisi wengine tumepata changamoto nyingi kwenye ndoa, watu wengi hawazijui kwa sababu hatujasema. Nalaumiwa, unafanya hiki, anaoa sana, lakini hawajui changamoto zilizopitia, na sina wajibu wa kumwambia kila mtu. Kwa hiyo naacha, ila nitaoa. Kwa hiyo lazima sasa nifanye kule kwenye siasa na lugha zao upembuzi, si upembuzi yakinifu kwa mke nitakayemwoa, na inshallah nitamwomba Mwenyezi Mungu anijalie mke wa kheri, lakini nitaoa. Lini siwezi kusema, naendelea kufanya upembuzi. Dada zetu wako wengi hawa, na wanahitaji stara. Watoto wazuri siku hizi wanazaliwa, lakini utaoa tu, lazima uchague kweli kweli, na sio uchague uzuri, sifa za ziada ziwepo. Taoa na waahidi, nipeni subira. Mwaka huu kidogo kipaumbele changu ni Kariakoo. Kama Kariakoo nina kipaumbele kuliko mke kwa sasa, sawa.